Karibu sana katika kipindi hiki maalum cha Culinary Delights. Leo tuko hapa pamoja na mtu mkubwa sana kwenye tasnia yetu ya chakula, ikiwa kipindi hiki kinahusiana na masuala ya chakula na utalii wa chakula kwa ujumla. Mimi naitwa Khadija Zimbwe na leo tuko pamoja na mkurugenzi mkuu ama mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Utalii Tanzania, Mr. Ephraim Mafuru. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kutuelimisha na kutupa darasa kubwa sana kuhusiana na utalii wa chakula. Neno hili tumekuwa tukilisikia mwaka huu kwa mara nyingi tofauti, lakini hatujaweza kupata nafasi ya kujua ukubwa wa utalii wa chakula. Ijapokuwa kupitia Culinary Delights kwa miaka yote nimekuwa na uwezo na nafasi ya kujifunza kuhusiana na utalii huu kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tuko na muhusika ambaye atatupeleka vizuri kuelewa utalii huu na vile ambavyo una mchango mkubwa kwenye utalii wa Tanzania, lakini katika kukuza asili na sanaa ya chakula Tanzania. Mr. Mafuru, karibu sana kwenye kipindi.
Ya Hadija na watazamaji wa Capital TV na ITV, naomba nishukuru sana kwanza kwa fursa ya kuweza kuwa mmoja kati ya washiriki wa kipindi hiki. Nilikuwa naongea na wenzangu ofisini baada ya kupata mwaliko huu, nikasema hivi, tokea nimeingia Bodi ya Utalii Tanzania, hii ni mara ya kwanza napata nafasi ya kuandaa kipindi kinachohusiana na moja ya mazao ya utalii unaitwa utalii wa vyakula. Kwanza, mbali na kwamba Hadija Zimbwe ni mwandaaji wa vipindi vya mapishi, lakini ye mwenyewe ni mpishi na muokaji wa vyakula. Na mbali na kwamba Hadija ni jaji wa tuzo za migahawa duniani, lakini pia ni mshauri wa wapishi na waokaji hapa nchini Tanzania. Yote hii inanipa mimi faraja kubwa ya kwamba tuko katika mikono salama kama sekta ya utalii na hasa utalii wa vyakula hapa nchini Tanzania, na tunapokwenda kuiambia dunia upekee na ubora wa vyakula hapa nchini Tanzania.
Je, utalii wa chakula ni kitu kigeni kabisa?
Hapana, Hadija na watazamaji wa Capital TV, vyakula ni moja kati ya tamaduni za wananchi, na kwa hapa Tanzania vyakula vinafanya sehemu ya tamaduni zetu kama Watanzania. Zaidi ya makabila 120 yaliyopo Tanzania yana vyakula vya aina mbalimbali, na hii ni moja kati ya zao la utalii ambalo tunalitegemea sana, kwamba watalii wanapotoka nje ya nchi au wanapotembelea hapa nchini Tanzania wanakwenda kuexperience vyakula mbalimbali vilivyoko katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Kwa hiyo ni kwa kiwango gani sasa chakula kinatoa utambulisho wa taifa pale ambapo mgeni anaweza kutembelea nchi yetu?
Tulichojifunza hata katika takwimu za United Nations Tourism ni kwamba wageni wanapotembelea nchi mbalimbali huwa wanapenda kujifunza vitu tofauti tofauti, na ili waweze kupata experience nzuri, chakula au vyakula ni moja kati ya vitu ambavyo vinatoa utambulisho wa upekee wa hiyo destination wanayotembelea. Kwa hiyo kwetu sisi tunajisikia fahari kwamba tuna vyakula vya aina nyingi ambavyo ni vya kipekee vinavyoitambulisha Tanzania kama jinsi tulivyo sisi na ukarimu wetu. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana katika sekta ya utalii kuweza kuona chakula kinakuwa ni sehemu kubwa ya kuendeleza utalii wa Tanzania.
Nadhani jambo hilo ni watu wengi sana hawakuwahi kulifahamu kwamba chakula ni sehemu ya utalii. Lakini je, chakula cha asili cha Tanzania kinajulikana kama chakula cha aina gani au upekee wake ni upi? Maana kuna vyakula vingi sana.
Ya katika makabila haya zaidi ya 120, Hadija, ni kwamba Tanzania tulibarikiwa kuwa na historia ya kipekee. Kwanza tulitawaliwa na mataifa mbalimbali. Kuna Wajerumani, kuna Waingereza, lakini kuna Waarabu ambao walikuja hapa Tanzania miaka mingi sana. Kuna wenzetu wa kutoka India. Kuna maeneo hapa Tanzania, kwa mfano katika mji wa Dar es Salaam pale Kariakoo, kuna Wahindi ambao wamekaa pale generation zaidi ya 4. Kwa hiyo mwingiliano huu umefanya Tanzania kuwa na vyakula vya aina mbalimbali. Ukiwa pwani kuna vyakula vya kipwani, ukiwa kaskazini kuna vyakula ambavyo vinaendana na makabila ya kaskazini, na wale tunaotokea kanda ya ziwa kuna solid msosi wa kikweli kweli kule. Kwa hiyo kuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinapikwa katika makabila yaliyopo. Kwa hiyo tunajisikia fahari kuweza kuonyesha dunia kwamba tuna vyakula vya aina mbalimbali ambavyo ni vya kipekee katika maeneo mbalimbali.
Kwa mazingira hayo sasa, ama kwa muktadha huo, tunauona jinsi gani chakula cha Tanzania ni kina upana mkubwa sana. Je, miongoni mwa vyakula vyote hivyo vya asili kutoka Tanzania, hivi chakula kipi hasa ni utambulisho wa chakula cha Watanzania?
Ya Hadija na watazamaji wa ITV, Tanzania imebarikiwa kuwa na vyakula vingi sana, na kuna baadhi ya vyakula ambavyo utavikuta eneo moja, lakini kuna vyakula vinapatikana maeneo mbalimbali, lakini kwa mapishi tofauti. Kwa mfano, sisi tunaopenda ugali, unaweza ukafika sehemu nyingine unataka ugali wa unga wa mahindi, kuna ugali wa muhogo, kuna ugali wa mtama, kuna makabila yanachanganya. Kwa hiyo unakuta ni ugali lakini wa mapishi aina tofauti. Kwa wanaopenda ndizi, kuna baadhi ya mikoa unaweza ukaenda wanaita ni matoke, wengine wanaita macharali, kuna ndizi choma, kuna ndizi za kuchemsha tu, kuna ndizi ambazo zinatengenezwa kwenye supu. Kwa hiyo ni vyakula vya aina nyingi, inaendana na mkoa uliopo na makabila yale na ule uzoefu. Na hata mijini tumeshaanza kuona sasa hivi, Hadija, kwamba tunashuhudia vyakula vya asili vinapikwa mpaka kwenye mahoteli. Kuna mahoteli hapa Dar es Salaam, Dodoma, ambapo ukienda unaweza ukakuta chakula cha kikwenu. Sihitaji kutaja maeneo mbalimbali, lakini unaweza ukakuta ugali samaki, ugali sato, ndizi choma, kuna ndizi mchemsho na aina mbalimbali za vyakula kwa kweli. Kwa hiyo nafurahi kusikia na kuona kwamba Tanzania tuna karibu kila aina ya chakula, inategemea uko kanda ipi, unaongelea mkoa gani au unaongelea kabila lipi.
Sasa katika hivyo vyote umetutajia, mimi mate yananitoka, lakini najaribu kujiuliza, mimi najua ninachokipenda, sijui mwenzangu chakula kipi hasa katika hivyo vyote uliovitaja, kipenzi chako, usema Mr. Mafuru anakuja nyumbani kwangu leo, nimpikie nini?
Bana, yani mimi ule ugali sato ule. Ule ugali sato au ule wali wa nazi ule, afu una sato ule amepikwa vizuri kabisa roast ule, alafu kuwe na maharage ya nazi yale. Alafu kuna mchicha fulani hivi siku hizi unachanganya changanya na mboga mboga nyingine inaitwa Chinese. Hapo mimi umenipata hapo.
Cha kusikitisha sasa, umetaja vyote hivyo, ugali na samaki, wali na samaki, una kitowezeo fulani hivi special. Lakini huko duniani kwenye Google Map, ukiangalia kwenye Google Food Map, Tanzania pale tumewekewa ugali na maharage. Unakubali vipi hapo?
Moja kati ya vitu ambavyo kama Bodi ya Utalii Tanzania tunajisikia fahari ni kwamba huko duniani tunakokwenda kutangaza utalii huwa tunajitahidi kuweza kuleta vyakula hivi viweze kuonekana duniani. Tulikwenda sehemu moja tukabeba ubuyu. Tulivyofika kule alafu tukatengeneza juisi ya ubuyu. Tulivyowekea wale wageni wetu hawakuamini kwamba mmea kama mti wa ubuyu una uwezo wa kutoa juisi nzuri kama ile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli tunahitaji kufanya zaidi. Fursa ni kubwa ya kuukuza utalii huu wa vyakula, na hasa tunapokuwa na wadau kama nyinyi. Nilivyokuwa nyumbani siku moja nilikuwa naangalia kipindi cha mapishi cha ITV na nikaambiwa kwamba wewe ndio mwandaaji mshiriki wa hicho kipindi. Nilivyoangalia kinachoonyeshwa pale nikasema hawa ndio wadau tunahitaji kuwa nao karibu, na nafurahi kwamba leo hii tuko pamoja ili tuweze kuionyesha dunia na Tanzania uzuri na upekee wa vyakula vya Kitanzania na hasa utalii huu wa vyakula.
Sasa vyakula ni vingi, na katika list ambayo umetupa hapo inaonyesha vile ambavyo chakula chetu ni kina ukubwa na ufahari wa hali ya juu sana. Na tunakuta vyakula vingine kama pilau, tunakuta vyakula vingine kama zege, sasa hivi tunaiona, lakini kuna vyakula vingi. Je, vyakula hivi maana tukisikia pilau tunajua kuna asili fulani imetoka. Je, vyakula vyetu sisi ukiacha kwamba hivi ni vya kwetu vya Kitanzania, kuna mwingiliano wa mataifa mengine kwenye vyakula vyetu?
Ya Hadija, ni kweli kwamba mwingiliano umeweza kutokea. Watanzania sasa hivi kama wananchi wa nchi mbalimbali duniani wanasafiri, na wanaposafiri wanakutana na bidhaa mbalimbali. Kuna brands mbalimbali za vyakula duniani ambazo zimeanza kuingia katika mataifa mbalimbali, na wawekezaji wanatafuta fursa pia za kuweza kuwekeza katika migahawa kama hii. Kwa hiyo tumeona migahawa fulani ambayo inaanzishwa kwamba mtu anapokuwa Marekani, anapokuwa Japan, anapokuwa Afrika Kusini, anakutana na migahawa kama ile. Kwa hiyo staili za maisha zinabadilika na baadhi ya watu wanajaribu vyakula vingine. Kwa kama Bodi ya Utalii tunaendelea kusisitiza kwamba Pamoja na tamaduni za kigeni zinazoendelea kusambaa duniani, tunawasisitiza kwamba vyakula vya asili vya Kitanzania bado ni vyakula bora kuliko vingine vyote duniani. Kwanza ni vya asili, vinalimwa kwa mazao yanayolimwa Tanzania. Na kwa taarifa yenu watazamaji ni kwamba Tanzania ni moja ya nchi chache duniani ambazo tunajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo vyakula vyote ni very natural, ni very organic, kwa hiyo vinajenga afya na vinakulinda hata kutokana na maradhi au vitu vingine ambavyo vinaweza kutokea kwa afya yako.
Okay, tukirudi kwenye swala la utalii, tunavyoongelea utalii wa chakula, ni kwa kiwango gani watalii wanathamini sana chakula wanapokwenda kutembelea nchi fulani?
Ya takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linazoshughulikia utalii zinaonyesha ya kwamba wageni walio wengi wanapotembelea nchi fulani, moja kati ya vitu vinavyowafurahisha ni kujaribu vyakula vya hiyo nchi waliotembelea. Na ndio maana katika miaka ya karibuni tumeshuhudia baadhi ya wawekezaji wakiandaa maeneo na majiko na migahawa ambayo vyakula vya Kitanzania vya asili vinatengenezwa pale ili wageni waweze kushughulikia. Hii inaitwa live cooking, na hata madarasa ya kupika. Nimefurahi sana kusikia kwamba wewe ni mpishi na muokaji wa vyakula. Kwa hiyo nikasema kwanza nafurahi kukutana na mpishi ambaye yeye mwenyewe ana uwezo wa kuielimisha dunia namna ya vyakula hivi vinavyopikwa. Nakumbuka nilikuwa pale Forodhani Zanzibar, nikawa nimekaa jirani na wageni kutoka nchi moja ya Ulaya. Walifurahi sana kuona yule ngisi jinsi anavyokaangwa. Yaani wakapiga picha ngisi waliyemuona baharini, wakapiga picha ngisi ambaye wanamuona anaandaliwa, wakapiga picha sasa anakaangwa na hatimaye yuko mezani. Na wakaambiwa faida za ngisi ambao wewe unazijua kuliko mimi. Nadhani walifurahi sana na ilikuwa ni moja kati ya experience nzuri ambayo wageni wengi wanafurahi kuona na kuvijaribu hivyo vyakula. Kwa hiyo ni moja kati ya sababu moja ambayo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia utalii wanatuambia ni kivutio kimojawapo cha wageni kuchagua wapi pa kwenda.
Okay, kwa sababu chakula ni sehemu ya maisha. Bwana anaambiwa kwenye yale mahitaji makubwa ya mwanadamu, cha kwanza ni malazi, chakula, mavazi.
Chakula.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Sasa hawa wageni wanapokuja nchini, mambo ambayo wanazingatia, maana ukisema lazima wale chakula cha asili wanazingatia nini? Maana sasa hivi kuna masuala mengi, mwingine anakuambia mimi vegetarian, mimi halal, mimi nini. Hivi kwa sekta yetu ya utalii wa Tanzania tunavizingatia vipi vigezo hivi sasa?
Wizara ya Maliasili na Utalii katika idara ya utalii wana unit moja ambayo kazi yake ni kutoa elimu pia kwa umma na kwa wadau wa sekta ya utalii namna bora ya kuandaa vyakula kulingana na standard za kimataifa. Na katika moja ya zoezi ambalo linaendelea sasa hivi la kufanya grading ya haya mahoteli, huwa pia tunatoa miongozo ya nini kifanyike ili uendelee kuwa hoteli ya nyota fulani au mgahawa wa nyota fulani. Kwa hiyo tunazingatia kwa kutoa miongozo, lakini lengo halisi ni kuhakikisha ya kwamba tunawapa huduma bora wageni wetu ili wanapofurahia waendelee kurudi Tanzania na hatimaye mchango wa sekta ya utalii iweze kuongezeka katika uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tunazunguka, tunashirikiana na wadau na tunaelimisha, lakini pia na sisi tunatoa hiyo miongozo ambayo imetolewa pia na shirika la utalii la Umoja wa Mataifa.
Sasa vyakula vya asili vya Tanzania vina utofauti gani mkubwa na nchi zingine za Afrika Mashariki?
Tunachokiona sisi ni kwamba kwanza Tanzania tumebarikiwa kuwa na makabila mengi na mazingira ya aina mbalimbali ya mikoa ya Tanzania yanashawishi zao la aina fulani kukua katika mkoa fulani.
Ukiangalia tunda hili la aina ya passion, wako ambao wanasema tunda hili halijatoka Tanzania, lakini hili ni tunda la porini kabisa. Uzuri sisi tuna ile variety ya lile passion jeusi lile la porini kabisa. Basi ukilipata lile, ama kwa hakika utaenjoy sana kunywa hiyo juisi yako. Sasa tumeongelea mambo mengi kuhusiana na asili ya chakula, lakini tunajaribu kujiuliza kuna maandiko yoyote ambayo yapo na yamehifadhi historia ya asili ya chakula cha Mtanzania?
Ni kweli Hadija na watazamaji wa Capital TV na ITV ya kwamba tunashukuru sana miongozo ambayo Wizara ya Maliasili na Utalii imeendelea kuitoa. Kuna waandishi wa vitabu. Mimi nashukuru sana Katika pitapita zangu ndogo niliona kitabu chako kimoja na nikafurahi kuona kwamba kuna watu mmejitolea, mnaandika ili kuweza kukionyesha kizazi hiki na cha baadaye upekee wa vyakula hivi. Nimeshuhudia vipindi vya redio na television, lakini kuna watu ambao wanarekodi pia hata kwenye online books. Kwa hiyo tuendelee kuwasisitiza kama Bodi ya Utalii kwamba ili tuweze kuendeleza zao hili na upekee wa utalii wa vyakula, ni muhimu sana watu mbalimbali wakaendelea kuandika, waliopata vipaji na uwezo wa kuandika, wenye uwezo huo na ambao wana hiyo skill set waandike, na sisi kama Bodi ya Utalii tutashirikiana nao. Lengo ni kwamba Watanzania walio wengi waweze hata kujua ule mpangilio wa vile vyakula, ili angalau katika migahawa mbalimbali, najua kuna aina za menu zinaonyeshwa pale. Ukifungua peji ya kwanza unaweza ukaikuta nchi yoyote duniani, lakini tunafurahi kusikia ya kwamba tukiwa na menu ambazo zinaonyesha vyakula vya Kitanzania, hata watu majumbani wawe na uwezo wa kuviandaa, itasaidia pia hata hii miingiliano iliyoko duniani, tusipoteze uhalisia wa vyakula vya asili ya Mtanzania.
Sasa basi, nikiwa mmoja kati ya wadau katika sekta ya chakula na kutokana na kukutana na taasisi mbalimbali za wapishi duniani ikiwemo Afrika, tuna ajenda kubwa ambayo moja kati ya ajenda yetu tangu mwaka 2024 ni kuhakikisha kwamba hoteli au migahawa iliyopo Afrika inaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya chakula kwa kuingiza vyakula vya asili katika huduma wanazozitoa. Je, ni kwa kiasi gani Tanzania imeweza kufanikiwa kuweza kuweka vyakula vya asili kwenye menu za baadhi ya migahawa na hoteli kubwa?
Yeah. Mbali na miongozo, Hadija, ambayo inatolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa idara ya utalii, kama bodi na sisi hatuko nyuma katika maonesho ambayo yanafanyika hapa nchini, lakini pia katika machache ambayo yanafanyika nje ya nchi ambayo tunashiriki, huwa tunawakaribisha wapishi mbalimbali na waandaaji wa maudhui ya mapishi waweze kushiriki pamoja nasi. Nakumbuka mwaka jana pale Mlimani City tulikuwa na onesho letu kubwa la site ambalo tuliweka booth kubwa kabisa ya mita 20 kwa mita 50. Kwa tukawaita baadhi ya wadau wenye migahawa na wenye mahoteli kuja kuonyesha vyakula vya Kitanzania. Kwa tumefanya hivyo pia kuwaomba na kuwashawishi kwamba vyakula vya asili vya Mtanzania ni moja kati ya chachu ya wageni kuja katika nchi yetu. Kwa tunaendelea kuwasisitiza na nafurahi kwamba kuna baadhi ya mahoteli ambayo yana siku maalum ya vyakula vya asili, lakini kuna baadhi ya mahoteli ambao wana menu ya vyakula vya asili. Lakini nimefurahi pia kuona baadhi ya wadau wanaandaa matamasha ya vyakula vya asili. Kwa hii ni moja pia ya matamanio yetu kwamba tuendelee kutangaza zao hili ili tuweze kuionyesha dunia ya kwamba Tanzania ina utajiri wa vyakula vya aina mbalimbali.
Na kwa namna hiyo sasa tunatamani pia kufahamu mchango wenu sasa katika kuhakikisha kwamba Tanzania inatangaza vizuri kabisa asili ya vyakula vyake.
Moja kati ya mambo tuliojifunza katika kazi ya Bodi ya Utalii ni kushirikiana na wadau, kwamba Bodi ya Utalii pekee haiwezi kwenda duniani ikayasema haya ambayo tunayafanya. Ndio maana tuliamua kwamba tuwe na siku maalum ya kuwatambua wadau, hasa waandaaji wa maudhui ya utalii wa vyakula, ili tuweze kuwatambua. Kwa tarehe 27 mwezi uliopita Dar es Salaam tuliweza kuwapa vyeti vya kuwatambua, na hiyo ni mwanzo tu wa kusema tuwe karibu katika kutangaza. Nimefurahi kuona baadhi ya mwandaa maudhui ambaye baada tu ya kupokea certificate yake wiki iliyopita Dar es Salaam, mpaka leo napoongea na wewe Hadija, ana zaidi ya followers 900,000 ambao wamefuatilia posti yake moja. Sasa mimi najiuliza, Bodi ya Utalii pekee yetu hatuwezi kulifanya hili. Tukifanya nao kazi waandaaji wa maudhui kama haya, dunia nzima ina uwezo wa kuelewa Tanzania na upekee wa vyakula vyetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kushirikiana na wadau kama nyinyi, na mimi nafurahi sana. Ni kwa mara ya kwanza katika kazi yangu kukutana na jaji wa tuzo za migahawa maarufu duniani. Yaani jamani, Hadija mnayemuona hapa, huko duniani huko ni jaji wa migahawa maarufu duniani. Yaani tuzo wanazoziandaa huko duniani katika majaji wote ni Afrika Mashariki na Kati, ni Mtanzania na ni memba kutoka nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, ni peke yake.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa kama Bodi ya Utalii kuwatambua wadau kama hawa ambao duniani wanafahamika, lakini kwetu hapa nyumbani pamoja tuna kuongoza vipindi bado hatujawatambua. Kwa hiyo mimi najisikia kama mnufaika wa kwanza wewe kunihoji mimi kutangaza utalii wa vyakula ambao ni kazi yangu. Kwa hiyo nakushukuru sana na nikupongeze, na nitawaomba wenzangu kwamba jamani, wadau kama Hadija ili angalau tuwaangalie angalie vizuri hata kwa mambo yanayofuatia.
Inshallah. Sawa. Wakati huo wengi wanaweza kusema tunasema chakula cha asili, chakula cha asili, chakula cha asili, na ukubwa wote huu ambao nchi yetu imebarikiwa kuwa nayo, bado hatujaweza kusema huyu ni kinara na tunatafuta mtu wa kumvalisha kengele. Basi wewe, hebu tusaidie kuchagua chakula chetu cha asili kiwe ni kipi. Tunaweza tukamvika nani kengele kwenye swala hili?
Sasa huko tutafika, lakini moja kati ya juhudi ambazo tumeanza kufanya kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kwanza huko duniani Tanzania inatambulika sana. Tunashinda tuzo nyingi sana. Yaani tunapoongea na wewe sasa hivi, Bodi ya Utalii Tanzania imekuwa ndio bodi bora katika Afrika nzima kwa miaka mitatu mfululizo. Tanzania imekuwa ndio kivutio pekee cha utalii wa safari duniani. Serengeti National Park imekuwa ndio hifadhi bora kuliko zote katika Afrika. Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro ni kivutio bora kwa mwaka 2025, lakini Mlima Kilimanjaro pia umeweza kushinda. Sasa tukakaa kama wizara tukasema, hivi huko duniani tunatambulika kama nchi, hawa wadau wa ndani na kuwaje? Kwa hiyo mwaka huu tumeanzisha tuzo maalum ambazo zinaitwa tuzo za Serengeti. Ni tuzo za kutambua mchango wa wadau wa sekta ya utalii hapa nchini Tanzania, na watapewa tuzo. Tulianza mwaka jana tukatoa tuzo za heshima, lakini kwa mwaka huu tuzo hizi zilizinduliwa siku ya utalii duniani na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi. Na katika hizo tuzo tuna vipengele pale vya wapishi, na kuna wale ambao watavalishwa hiyo kengele sasa utakaposhinda na kupata tuzo kama kiongozi, kama mtu binafsi au kama taasisi, basi wewe ndio utakaye kuvisha ile kengele ya kwenda kutupigia kelele huko duniani kuonyesha upekee wa vyakula hivi.
Safi kabisa, tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Ama kwa hakika kiu ya wadau wa chakula Tanzania leo umeweza kuikata. Tumeweza kujifunza zaidi na kuelewa kuhusiana na utalii wa chakula, lakini mchango wetu kwamba unatambulika, na pia mchango wetu ni mkubwa sana katika kuweza kuongeza pato la taifa kupitia utalii. Na sisi watu wa wadau wa chakula tunasema tutaendelea kutangaza taifa letu la Tanzania kupitia chakula bila kusita, na tutaendelea kuwa mabalozi wazuri wa chakula cha asili ya Tanzania popote tutakapokwenda duniani. Tunashukuru sana kwa muda wako Mr. Ephraim.
Yeah.
Nadhani ni muda sasa kufika kuonja basi hiyo asili ya Mtanzania, kwamba leo hapa Johari Rotana wao wametuandalia nini sasa cha asili ya Mtanzania ambacho mimi na ndugu Mafuru hapa tunaweza kwenda kuenjoy na kusherehekea asili yetu.
Kuonja. Hadija, mimi kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania naomba kwanza nikushukuru sana kwa kunialika studio kuja kuweza kufanya mahojiano haya. Najua wewe ni mwandaaji mshiriki wa kipindi cha mapishi cha ITV, lakini pia ni mwandaaji mkuu wa kipindi cha Culinary Delights cha Capital TV. Kwetu sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania tunajisikia fahari kuweza kufanya kazi na wadau kama nyinyi. Umefanya kazi kubwa sana hapa Tanzania. Profile yako tumeisoma, na pamoja na kwamba wewe ni mwandaaji wa vipindi, lakini mhariri wa vitabu, wewe pia ni mshauri wa wapishi na waokaji Tanzania. Wewe mwenyewe ni mwokaji, lakini zaidi ya yote huko duniani tumejifunza na tunajua ya kwamba wewe ni jaji wa tuzo za migahawa maarufu duniani. Kwa Bodi ya Utalii Tanzania inakuona wewe kama balozi wa utalii wa vyakula, lakini balozi wa utalii wa utamaduni, lakini kwa ukubwa wake wewe pia ni balozi wa utalii Tanzania. Kwa kuzingatia hayo yote, naomba nikukabidhi cheti hiki kama shukurani ndogo ya kutambua mchango wako katika sekta hii.
Okay. Oh, this is interesting. Wow.
Tunajua ya kwamba umefanya mengi kwa miaka mingi, lakini leo hii Bodi ya Utalii Tanzania tunaposherehekea siku ya utalii duniani na wiki hii bado tunaendelea kuwashukuru nyinyi kama wadau. Na kushukuru sana sana sana, endelea kuwa balozi na utufikishie salamu huko ITV na Capital TV.
Asante sana.
Shukran.
Nashukuru sana kwa kuwa recognized. Unajua hiki ni kitu kikubwa sana kwa Culinary Delights, kwa ITV, Kwa Capital TV, watu wa Instagram, Mopenzi kule, kila mtu ambaye anahusika kwenye sekta ya chakula, basi wakati wetu umefika. Na huu ni wakati wa sisi kujivunia asili yetu ya kuwa Watanzania.
Sawa.
Tumeongelea sana kuhusiana na chakula, hebu tukapata nafasi ya kukionja basi chakula chenyewe.
Ah, mambo mazuri hayo. Huko ndio kwenyewe huko.
Ehe, asante sana. Salam salam. Sasa tuko kwenye meza ya chakula cha asili ya Mtanzania yoyote. Najua kama wewe ni Mtanzania huwezi potea hapa tulipo, kwa sababu aina ya vyakula tunavyoviona hapa, Mr. Mafuru, ni vyakula ambavyo wote tunavifahamu na wote tumekuwa tukila vyakula hivi tangu utotoni mpaka leo, japokuwa najua chips mayai umekutana nao ukubwani.
Ah, kabisa. Tena mjini.
Tena mjini.
Sisi kwetu mambo yetu yale pale yenye rangi rangi yale pale.
Mambo yenu hayo yenye rangi rangi, mambo meusi meusi. Sasa kwenye nyumba yote ya Mtanzania baba anaseviwa chakula. Kwa hiyo itabidi mimi ninyanyuke nifanye kazi hiyo.
Wacha bwana. Du.
Alafu tabia moja nzuri au mbaya, yani baba ndo anapewaga vitu vizuri vizuri.
Lakini jamani, hiyo ilikuwa ni jamii za kizamani sana. Yaani siku hizi naona kama vile mambo fulani tuna share tu.
Haya, chef amesema ametuandalia samaki huyu changu.
Mambo mazuri hayo bwana. Sio mchezo.
Alafu ukimaliza hapo kuna ugali. Sasa wewe umesema unapenda mambo meusi. Kuna
Ni bana ule ugali ule mweusi ule bana, ule wa kikwetu ule bana.
ule wa kikwenu.
Tena nitamix ugali mweusi ule na ule ugali mweupe na zile mboga zake zile.
Just a bit of everything.
Kuna restaurant moja mjini hapa wanasema wana mboga 7.
So,
Sasa sijui hapa leo ziko mboga ngapi leo.
mpaka sasa hivi naona tunapotea.
Huo ndio wenyewe sasa huo.
Hapa huo ugali wa mtama.
Alafu tupate ugali mweupe
Alafu tunakuja kwenye huu ugali wa sembe.
na mboga zake hizo bwana.
Matata kabisa.
Sio mchezo.
Kwenda hapo. Alafu tuna ugali wa njano.
Ugali wa njano huo bwana. Bwana anza kutoka jasho hata kabla sijaanza kula huo.
Kwa hiyo ukila chakula hiki unatakiwa uwe umetoka kufanya kazi nzito. Kwa hiyo tuna expect ukimaliza hapa
Lazima kuna kazi nzito.
kuna kazi nzito inatakiwa ifuate. Kwa hiyo tembele, mboga, najua uzuri wa vyakula vya asili vya Tanzania, mboga za majani ni sehemu kubwa.
Hizo ndo zenyewe hizo, yeah.
Tembele hilo. Haya. Hakuna jamii ya Mtanzania ambayo haina hiki kitu kinaitwa mlenda.
Huo ndio mlenda wenyewe huo bwana.
Look at that. There it goes. Japo hapa bibi yangu angekuwepo angenitia konzi.
Kabisa bamia hiyo.
Maana unatakiwa unafanya hivi kidogo ehe.
Anasema vipi wewe nazungushwa kidogo. Safi sana.
Haya, hapa kuna maharage yetu ya nazi haya, mashallah, shata shata.
Hapo ndio kuna maharage hayo bwana.
Naona mambo hayo.
Maharage ya nazi hayo. Naomba uniongeze maharage hayo bwana, haya ndio wenyewe haya.
Ongeze maharage haya yenyewe haya. Chef katenda haki kabisa. Hizi inawezekana maharage kilo 1 nazi 7.
Ah, kabisa.
Unaona? Alafu kachumbari yetu ile ya Kiswahili sasa.
Kachumbari hiyo bwana. Nice.
Look at that. This is a typical Tanzanian food. Tukija hapa gani kipi?
Alafu kuna kitu sijakiona. Hii kitu gani hiki bwana hiki?
Kipi?
Hapo si kuna kitu gani hicho bwana? Inabidi kukifungua.
Hii ni garnish ya kitunguu saumu.
Garnish.
Kwa hiyo kama unapenda ladha za kitunguu saumu, ingekuwa imeiva vizuri ungeikamulia kidogo ingetoa.
Wacha bwana. Weka weka kidogo hapo.
Lakini hapa pia tuna hii burnt lime ambayo pia ukikamulia hapa, ngoja tukukamulie upate ladha ya limao ambayo imechomwa.
Super. Limao hiyo bwana. Nice. Hiyo ndio yenyewe hiyo.
There it goes.
Alafu hapo kuna pilipili yenyewe hii bwana. Hii pilipili hiyo ndio yenyewe hiyo bwana.
Pilipili mbuzi.
Sasa hii inabidi ikatwe tu hata kwa kijiko hiki.
Ehe.
Kuna hii alafu kuna ambayo imepikwa nishaiona hapo sehemu.
Kuna chachandu hapo. Ehe. Kwa hiyo chachandu nayo kiasi.
Mimi zinazichanganya hizi pilipili hii alafu nakuwepo na chachandu.
Chachandu iko hapo. Sasa plata hii imekaa kimjini.
Du. Kimjini zaidi.
Maana hapa kuna mishkaki, kuna chips zege, kuna hiyo chachandu, kuna na kachumbari yetu.
Wacha. Naona kuna mshikaki si wa kuku huo, si mshikaki wa nini.
Kuna mishkaki ya kuku na mishkaki ya ng'ombe.
Haya. Basi mimi nadhani ngoja nianze hapa afu nitahamia huko kwenye mishikaki hapo.
Utahamia huko eh? Haya.
Sasa na wewe zamu yako sasa.
Haya, mimi bana ni mpenzi wa mboga mboga.
Ngoja nione mambo yako sasa.
Of course we'll taste a bit of everything ili tuwe tunatoka hapa na majibu ya kufanana.
Utalii wa vyakula.
Okay. Kwa hiyo hapa tunapita sehemu ngapi Tanzania?
Yaani hapa kuna kaskazini, hapa kuna kanda ya ziwa, kuna pwani. Naiona hapa kuna kusini, Naona kwa sababu samaki wenyewe wa pwani hawa. Mboga za majani hizi ziko kanda yote.
Na maharage ya nazi hayo.
Ugali wetu mwekundu, hii pwani kabisa hii.
Kwa hiyo tumepita kila mahali.
Karibu kila kanda ya Tanzania.
Kwa hiyo tumejaribu kumrepresent kila mtu hapa. Hakuna mtu atakayelalamika.
Ya, kwa sababu haya maharage yametoka Mbeya haya, alafu yakapigwa nazi za kipwani pwani hizi.
Ehe.
Na hii si nazi itakuwa inatoka Tanga hizi.
Nazi za kutoka Tanga au kutoka Mtwara, Lindi na Mtwara. So we'll just cut a piece. Unajua wanawake wa Kitanzania bana sisi.
Kama tunaanza taratibu taratibu, sio?
Hapana. Mama anakula kidogo.
Wacha.
Yeah.
Nice.
Just a bit. Naona mambo hayo. Haya, chachandu kidogo.
Chachandu ndio yenyewe chachandu. Sijaona ukiweka maharage hapa.
Maharage sijaona eh? Haya hapa, haya.
Maharage ya Mbeya haya.
Maharage ya Mbeya alafu yakaungwa na nazi za kutoka pwani.
Na nazo kutoka pwani hizo.
Unaona jinsi vile ambavyo culture yetu imechanganyika.
Kabisa.
Haya. We are good to go.
Hapo nini hapo? Sijaona ukiweka mshikaki sasa hapo. Wewe sio mpenzi wa mshikaki.
Hayo mambo ya mjini hayo.
Mambo ya pwani haya. Haya.
Haya. Maji ya kunawa kama kawaida kwa sababu tunakula kwa mkono.
Inshallah tulishaanzia huko, kwa hiyo sisi tuna asante.
Haya.
Enjoy your food.
Bon appetit.
Ati.
Na usokota. Mimi nataka nionje huu wa mtama, usijaula muda mrefu.
Huo ndio wenyewe huo bwana huo.
Ladha ile ile.
Hii kwetu sisi tunaleta ladha halisi ya Kitanzania. Chakula chenye ladha halisi ya Kitanzania.
Chakula chetu kama tulivyoambiwa na chef hakina mambo mengi. The cooking technique is simple. Ingredients zinazotumika hapo tunasema wanatumia key ingredients. Hakuna susa za kuchanganya changanya, purely kama unakula samaki utasikia ladha ya samaki.
Ladha ya samaki.
Hebu tuambie ladha ya samaki.
Kwa kweli uchangu nimempenda. Anaonekana amefanyiwa marination moja nzuri sana. Na kwanza amechomwa. Kwa hii pekee yake inaonyesha ladha, inatoa ladha halisi nzuri kabisa ambayo ni yuko fresh.
Yuko fresh kabisa.
Yuko fresh kabisa.
Na ili tembele letu la asili. Yaani ukisema unakula ugali tembele basi hili ndio tembele.
Yaani naona huyu samaki hajakaa hata kwenye friji kwa muda yani. Yuko fresh kabisa.
Mapishi ni mengi duniani lakini bado mimi na Mr. Mafuru tunasema hakuna chakula kama chakula cha Tanzania.
Cha Kitanzania. Wiki chache zilizopita tulikuwa na tukio moja kubwa sana hapa la tuzo za utalii za dunia kanda ya Afrika. Na tulikaa katika hoteli hii hii Johari Rotana. Nakumbuka wageni wetu wale katika menu walikuja wakiwa wameshaamua wale menu ya namna gani.
Okay.
Baada ya kufika hapa tukawaambia, jamani, kuna chakula cha Kitanzania ambacho chef wapishi wa Johari Rotana wameandaa. Basi alitengenezwa samaki mmoja wa kupaka yule. Alafu kuna mishikaki fulani ya kuku. Aise, wale wazungu hawakuamini wale. Yaani waliachana na chakula kichoko kwenye menu zao wakaja kwenye chakula cha Kitanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana Johari Rotana kwa kazi nzuri. Haya ndiyo mambo tunataka yatangaze utalii wa vyakula wenye ladha halisi ya Kitanzania.
Safi.
Yeah, enjoy.
Na mimi najivunia kuwa hapa, najivunia kula chakula cha asili kwa sababu ladha zote hizi ni kama ladha alizopika bibi yangu nyumbani. Na wewe unaweza ukawa shahidi kwamba chakula hivi hakuna venye nyongeza, kilichokuwepo hapa ni kuwekwa tu vizuri ili uweze kuvutiwa kula chakula hiki.
Yeah.
This is Culinary Delights. My name is Khadija Zimbwe. Tulikuwa na Mr. Mafuru, yeye ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Tunaendelea kula vyakula vya asili vya Tanzania, lakini tunakwambia endelea kusonga ugali. Nasema mkataa asili mtumwa.
Mtumwa huyo.